Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johaness John. Na leo nataka tujifunze juu ya mambo ambayo unatakiwa uyafanye ili utengeneze mvuto wa hali ya juu, yani uwe ni sumaku wa mapenzi au sumaku kwenye mapenzi, na uweze kuexperience mapenzi zaidi kutoka kwa watu au kutoka kwa mpenzi wako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho lazima ukifanye kitakachoongeza mvuto wa kimapenzi kwako, kwanza lazima ujifunze kujipenda na kujithamini kila siku na kila wakati. Wanawake wengi na wanaume wengi wanaishi hapa duniani, lakini wamejikuta wameingia kwenye mahusiano na mtu, lakini wao hawajajali, wanawajali wapenzi wao, wanawathamini wapenzi wao, wanawaongelea wapenzi wao, wanawafanyia kila kitu wapenzi wao, huku wao wakiwa wamejitelekeza. Unaweza ushangae ni mtu ambaye umempenda mtu, lakini uko tayari uumie kwa ajili ya mtu, uko tayari usile kwa sababu ya mtu, uko tayari ukose mwelekeo, uache kazi eti kwa sababu ya mtu. Kuna mfano mmoja wa mtu ambaye aliwahi kuniomba ushauri eti ifikia hatua akaacha hadi kazi kwa sababu tu mpenzi wake alimwambia aache. Kilichokuja kutokea, yule mtu baadaye akaja akaachwa. Maumivu ya pale yalikuwa ni makubwa sana. Sio huyo tu, ni wengi sana nimewacoach. Kwa hiyo sasa usije hata siku moja ukaacha kujipenda au ukaacha kujitreat vizuri eti kwa sababu ya mpenzi wako. Kitu cha pili, unashangaa ni mtu ambaye haujisifii. Lazima ifikie hatua hata siku, yani at least kila siku jitamkie maneno matatu ya kujisifia. Kwa hiyo lazima ujitahidi kwamba kila siku angalau tamka hata maneno mawili tu ya kujisifia, ya kusema kwamba nina nywele nzuri, mimi napendeza, mimi ni handsome, mimi ni mrembo, navutia. Hayo maneno yatakusaidia kukujenga, uzidishe upendo kwako na ili uongeze mvuto. Lakini kitu cha tatu, lazima uhakikishe unampenda mtu au unawapenda watu, lakini pia unajipenda na wewe kila siku. Usiwe ni mtu wa ugomvi, usiwe ni mtu wa hasira, usiwe ni mtu wa chuki, usiwe ni mtu wa matatizo. Tengeneza maisha ambayo yana furaha, na kama kuna sehemu ambako panahisi kukunyima furaha, bora ondoka, achana nako. Kitu chochote kinachokunyima furaha usikiruhusu. Lakini kitu cha nne, hakikisha unafurahi kwa kutabasamu. Hata kutafuta kioo kwa kila siku, kuangalia kwenye kioo ukatabasamu. Kumbuka unapotabasamu inaitwa ni energy booster, lakini pia una uplift ile mood. Unashangaa kwamba furaha inaanzia ndani, unaanza kuwa ni mtu ambaye utaanza kufurahi. Lakini kitu cha tano, lazima uanze kujitreat vizuri, kula vizuri, lala vizuri. Fanya maisha yako yawe mazuri. Usijibane sana, lakini pia usijiachie sana, lakini hakikisha unaboresha maisha yako. Lakini cha mwisho kabisa, cha sita, hakikisha unaondoa kila mazungumzo hasi yako binafsi, au tunasema ni negative self talk. Hakikisha usiwe unajiongelea vibaya, oh mimi sio mzuri, mara oh mimi nina mikosi, oh mara mimi siwezi nikastawi. Hayo ni mambo ambayo kihalisia unazungumza, lakini ndo hayo hayo yanayokuja kukuathiri, kwa sababu wanasemaje kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na yule anayependa ulimi wake basi atakula matunda yake. Kama ukiwa ni mfuatiliaji wa maandiko matakatifu kama Biblia, ambayo ukisoma Mithali 18 mstari wa 20 21, kukumbe mdomo wako, maneno yako unayozungumza juu yako, juu ya mipango yako, juu ya biashara zako, juu ya mahusiano yako, kama ni chanya, na wewe maisha yako yatakuwa chanya. Lakini kama unajiongelea mambo hasi, ina maana na kila kitu chako chote kitakuwa hasi. Asante sana. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.